Utalemewa. Mbio ya kwanza, preach the pure gospel, hubiri neno kamili, wacha vituko na mambo huko. Mtumishi, hubiri Yesu. Neno lenyewe ndio litaleta watu. Biblia inasema mbingu na nchi imepata kuwa kwa sababu ya neno la Mungu. Hiyo ni moja, na maandiko ikasema pale mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno lenyewe ni Mungu. Hiyo ni kama kusema na si kama hivyo, ni kusema pale mwanzo kulikuwa Yesu, Yesu alikuwa kwa Mungu na Yesu mwenyewe ni Mungu. Kwa hivyo neno ni Kristo mwenyewe. Unapohubiri neno, umehubiri Yesu. So preach the pure gospel. Alafu maandiko ikasema yote yataisha, lakini neno yote itaisha, lakini neno la Mungu litasimama. Mitume walikuja na wakaenda, manabii walikuja wakaenda, lakini wao walipita, neno likasimama, likakuta kina Sandeto leo wanatangaza neno, na wao wakiondoka neno litasimama. Kwa hivyo nadhani seme mchungaji, mbio ambayo tunapaswa kukimbia, tunapaswa kuhubiri injili kamili, the pure gospel. Usichanganye neno na mambo mengine. Kile neno haijasema, wacha kulazimisha kuwa imesema, maana neno ndio litaleta watu kanisani, neno ndio litafanya watu wabarikiwe, neno ndio litafanya miujiza iendelee. The difference ya kanisa la sasa na la pale mwanzo ni hiyo tu, preach the gospel, hubiri Yesu, wachana na mambo mengine. Sisi tunaweza hubiri nini? Tunahubiri mambo mengine.